Mawakili wanaomsimamia Hamisa Mobetto katika kesi yake ya matunzo dhidi ya Diamond Platnumz wameapa kuendelea kupigana na kufa kisabuni kwa kile ambacho wamekifanya baada ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu kuitupilia mbali kesi waliokuwa wameifungua. Na uamuzi ambao ulichukuliwa na hakimu huyo ulitokana na makosa yaliyokuwepo katika upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa Walter Goodluck wa kampuni ya Century Attorneys ambao ndio wanamsimamia, ni kwamba kulitokea tatizo dogo la kiufundi kwenye hati ya awali ya mashtaka iliyosababisha pingamizi la upande wa mshtakiwa kupita. Baada ya wanasheria upande wa Diamond kugundua hilo tatizo katika hati ya mashtaka, basi wakatumia hiyo hiyo angle kuweza kuwasilisha pingamizi ambalo lilipitishwa na hakimu ambaye akafutilia mbali kesi hiyo. Hapa namnukuu, amesema kesi ya msingi ni baba kukataa kutoa matunzo ya mtoto. Kilichotokea ni kwamba sekretari wetu alifanya makosa madogo ya kibinadamu wakati akichapa maelezo yetu ya msingi, na ndio maana walipoweka pingamizi mahakama ikawapa wao ushindi. Hata hivyo, hilo halibadilishi chochote kwa sababu kama nilivyosema, kesi ya msingi ipo pale pale. Na jana baada ya mahakama kuifuta kesi, haraka tulirekebisha makosa yaliyotokea kisha tukaifungua upya ikiwa na marekebisho. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kupangwa kwa tarehe mpya kusikilizwa kesi hiyo. Kwa hiyo habari ndio hiyo, ni kwamba mawakili ama kampuni hii ya Century Attorneys imesema kwamba imefungua tena kesi hiyo na kwamba ipo pale pale, kwamba Diamond anatakiwa awajibike katika kutoa matunzo kwa mtoto wa Hamisa ambaye ni mtoto wake pia. Kwa hiyo kesi bado wanasubiri sasa lini tena ianze kusikilizwa baada ya kuwa wamekwisha rekebisha yale makosa yaliyokuwepo katika hati ya kwanza ya mashtaka. Kwa hiyo it's not over. Hamisa kupitia mawakili wake bado anaendelea kufight ili haki yake ambayo anaitafuta kuhakikisha kwamba anapewa, ama Diamond anawajibika kama baba mtoto huyo kutoa pesa za matunzo kwa ajili ya Abdu mtoto wa Hamisa ambaye amezaa na Diamond. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, kesi bado itaendelea, tunasubiri sasa lini itatajwa, lakini iko pale pale katika mahakama ya Kisutu kitengo cha watoto. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.